Hii inatokea mkoani Arusha na mimi niko Rumba na Skole Babas, mwandishi msomi na ripoti kuhusiana na ujenzi wa kivuko cha milioni 23.97. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha imeendelea na ziara yake ya kukagua utekelezaji wa ilani ya chama hicho kwa kutembelea mradi wa ujenzi wa kivuko katika kata ya Remara. Kivuko hicho awali kilisombwa na maji na kusababisha adha kubwa kwa watumiaji wa njia inayopita katika eneo hilo. TASAF jiji la Arusha inatarajia kutumia kiasi hicho cha fedha cha shilingi milioni 23.97 au zaidi endapo fedha hizo zisipotosha ndani ya miezi miwili ili kukamilisha ujenzi wa kivuko hicho. Hayo yamesemwa na mratibu wa TASAF jiji la Arusha Bi Tajiel Mahega alipokuwa akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mradi huo kwa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya kilipotembelea mradi huo.
Anza rasmi tarehe 4 mwezi wa 7 2021 kwa kazi mbalimbali ikiwa pamoja na kusafisha eneo. Na kivuko hiki kinagharimu jumla ya shilingi milioni 23.97. Tunatarajia kwamba huenda pesa hii isitoshe, tukaomba nyongeza zaidi kwa sababu ya hali halisi ya mradi. Pamoja na gharama za kivuko hiki, pia mbunge wa jimbo la Arusha mjini ameweza kuchangia mifuko 200 ya saruji, nondo tani 2 pamoja na mchanga mita za ujazo 16 pamoja na moram mita za ujazo 16 pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na msafara wako, na kuhakikishia kwamba mradi huu utakamilika ndani ya miezi miwili ijayo. Naomba kuwasilisha.
Ni pamoja na hiki kivuko. Niwashukuru sana na niseme karibuni. Lakini kubwa niloliona kwamba kivuko hiki kilikuwa ni kero sana kwa wananchi wa kata ya Sinon, hasa eneo la Engosengiu wanakuita Sakos. Shule tunayotegemea nyingi zilizoko huku tunategemea hapa Njiro, maana ni karibu zaidi kuliko zilizoko hapa Engosherato, hapa Engosengiu na sekondari ya Sinoni. Inaonekana hapa kuna ukaribu wa hizi shule zilizoko, pamoja na hospitali ya wilaya iliyoko hapa wanakuita container, ipo karibu kuliko hospitali yoyote ambayo tungekimbilia. Kwa hivyo tunapopata hichi kivuko kinawasaidia wanafunzi pamoja na wagonjwa na huduma mbalimbali ambazo tunaweza kufanya. Tunafanya biashara Njiro, wanakwenda watu kufanya biashara huko wanarudi, na Wanjiro wanakuja huku kununua mboga, kununua vitu. Kwa hivyo kuna mwingiliano mkubwa wa watu. Hii njia ina watu wengi sana. Kwa muda mfupi tuliosimama ungeona watu wanavyopita hapa toka asubuhi, tumeona watu wanaopita ni wengi sana. Kwa hivyo nishukuru serikali.
Kwa majina mimi ni George Elia, ni mwalimu. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwanza kwa ujio wenu na timu nzima mliotoka huko. Kweli hichi kivuko kilikuwa ni kero sana kwetu. Yaani kwa sasa hivi kwa dalili tunazoziona tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na tunaomba mzidi sana kwa yaani speed iongezeke. Tunachoomba sana sana ni speed iongezeke. Kweli ni kivuko ambacho ni msaada sana. Kama tunavyojua kuna mama juzi hapa nadhani kaka alimsaidia, alijifungulia hapa kati anaenda hospitalini. Kweli yani ni changamoto kubwa. Sasa tunaomba kabisa kiboreshwe, ikiwezekana kama walivyotuambia kipite hata bajaji, tutashukuru sana. Lakini kweli kivuko tunashukuru, tunaona hali inavyoenda ni vizuri kabisa na tunaamini kwa hii kasi inavyoendelea kama dada alivyotuambia miezi miwili inayokuja kitakuwa kimekamilika, tutashukuru sana na tunaomba mtufikishie na pongezi zetu kwa mbunge na serikali kwa ujumla. Tunaamini kazi itaendelea vizuri sana, na kwa spidi hii na nyinyi mmekuja, nadhani mtazidi kukibusti zaidi.
Na kama walivyosema kweli mbunge alikabidhi vitendea kazi hivyo, simenti pamoja na nondo, na ndipo wenzetu wa TASAF wakakubali kusapoti kazi nzuri aliyoianzisha mheshimiwa mbunge. Na mara ya kwanza wakati tumekuja, ramani ilikuwa tuendelee kwa mfumo huo, lakini baada ya mashauriano zaidi ikaonekana waweke kitu ambacho kiende juu, hata maji yatakapokuja basi yasiweze kusumbua wala kukisomba tena kivuko hiki kama jinsi inavyoonyesha kwenye mchoro. Hivyo kipekee tuwashukuru TASAF kupitia mratibu wao dada yetu Tajiel. Lakini tunaamini mara ya mwisho tulipokuja kukizindua tukiwa na katibu TASAF walikubali kwamba pindi itakapohitajika fungu zaidi kutokana na kitu anachotaka kukiweka, wako tayari kuongeza.
Niwashukuru sana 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 TASAF kwa kazi kubwa ya kijamii wanayoendelea kufanya. Lakini zaidi sana nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Mrisho Mashaka Gambo. Mimi najua alipata hii taarifa akiwa bungeni, aliacha bunge akaja kuangalia wananchi wake. Kivuko kimebebwa na maji. Na kwa haya aliyokuja kufanya kwa kutumia nguvu zake mwenyewe, mifuko 200 ya saruji, Na nondo na kokoto na mchanga. Rai yangu, naomba viongozi wengine waige mfano kama vitu hivi alivyofanya mbunge, na wenzetu pia wadau ambao wana uwezo. Unajua Mungu akikupa usiposaidia watu wake, hiyo mali inakuwa haina maana. Kwa hiyo mkiona kwamba kuna ambaye ana uwezo ambaye anaweza kusaidia hata mifuko miwili ya simenti mitatu ili kazi iendelee, kwa sababu hiki kivuko kitamsaidia kila mtu kwenye familia zetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, TASAF ni washukuru. TASAF wametuambia baada ya miezi miwili huu mradi utakamilika. Na mimi niahidi ikiwezekana mwezi wa 10 mwishoni mimi nitakuja hapa kukagua niangalie kama bajaji inapita. Na hiyo bajaji nipande nitoke kule Ngosingiu niende kontena. Baada ya kusema hayo niwashukuru sana.